Naam.
Bana, hii sehemu mimi nimeiangalia, nimeiona iko vizuri kwa ajili ya kuchimbia kaburi lenu.
Sawa, nimekuelewa. Kwa hiyo utaliandaa mpaka muda gani?
Mimi mpaka saa 6:30 hapa tayari nishamaliza.
Sisi tunakutegemea.
Hamna tatizo.
Kwa sisi tunaenda kufanya maandalizi mengine kule, lakini wewe hapa sisi usituangushe.
Hamna tatizo. Sasa tena msiniweke kwa sababu kaburi halikai pekee, lazima kuweko na mtu. Sio tena saa 7 mpaka saa 12, hebu sio, itakuwa mtihani huo.
Hilo sio na wasiwasi nalo. Haya, endelea, kazi njema.
Haya.
Habari za kazi?
Safi bwana, habari gani zaidi?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, niko sawa.
Karibu bwana.
Asante. Bila shaka wewe ndo mchimbaji makaburi ya eneo hili.
Na ndio mmiliki wa eneo hili.
Sawa sawa. Sasa bwana, mimi nina kazi yangu nataka nikutume.
Ndio.
Nataka unichimbie kaburi la pili hapa.
Hapa ndipo chini. Yaani makaburi mawili yakae sehemu moja. Mbona kitu ambapo hakiwezekani. Sijawahi hata kusikia. Na nimeshachimba muda mwingi lakini sijapata hata siku moja kufanya kitu kama hicho. Ndio kwanza nakusikia wewe.
Ndio navyotaka mimi.
Labda nikuulize swali moja. Mwanandani wawili au huyo huyo mmoja?
Hiyo utajua wewe mchimbaji, lakini mimi nataka makaburi mawili hapa.
Shauku yangu, maisha, nguvu imsukumayo mwanadamu kuvuka mipaka.
Shauku yangu kivuli cha maisha yanayoendeshwa na tamaa isiyozuilika.
Mapenzi yakigeuka chuki, wivu ukizaa visasi na migogoro ya kifamilia kuota mizizi moyoni. Shauku yangu, shauku yangu. Kila mmoja na kitu akitakacho ndani ya safari yake ya maisha.
Shauku yangu.
Mwanangu Dani. Mwanangu Dani. Dani jamani mwanangu. Dani umeniacha buriani Dani. Dani.
Mama, pole sana. Pole sana mamangu. Pole sana.
Mwanangu. Mwanangu. Rafiki wa Dani. Rafiki wa familia yangu. Dani ameniacha mwanangu. Dani ameniacha. Ameniacha.
Acha kulia mama, yote ni kazi ya Mwenyezi Mungu, acha kulia.
Kaza siwezi mwanangu. Unajua ni kiasi gani nilikuwa nampenda Dani, unajua.
Acha mama, pole sana.
Asante mwanangu.
Acha mama, acha basi.
Hivi ni nani? Ni nani amekuwa Mungu wa pumzi ya mwanangu Dani?
Kwa hapa makaburi mawili siwezi kukudanganya, ni kitu kimoja kigumu.
Tatizo liko wapi? Mimi sina kulipa pesa.
Kunilipa pesa sawa, lakini sasa na mimi ninaulipwa kwanza nitizame ule uzito wa ile kazi ukoje, maana sio kwa kuwa unalipwa tu basi ukubali kulipwa basi ufanye kitu kisichowezekana, inakuwa ngumu.
Kwa hiyo
Kwa hiyo nikuandalie sehemu nyingine, ndio kilichokuwepo.
Kama uko tayari kwa hilo. Kama huko tayari kwa hilo kusema kwamba sehemu hii moja niandae makaburi mawili itakuwa vigumu, kwa sababu hata wale walionituma kazi watashangaa, huyu bwana ana tamaa kweli, uwanja wote ule kaacha akaona hapa waziko watu wawili. Kitakuwa kitu kigumu. Wewe unalionaje hilo?
Kwa hiyo imeshindikana.
Kwa mimi kwa kweli nashindwa, hicho kitu kitakuwa kigumu kuchimba makaburi mawili kwa sehemu moja. Sijawahi kusikia, ndio kwanza nasikia kwako wewe.
Sawa. Basi nikutakie kazi njema bwana.
Asante sana.
Oh, maisha. Oh, shauku yangu, nguvu imsukumayo mtu kuvuka mipaka.
Jamani.
Shauku yangu, taswira ya maisha yanayoendeshwa na tamaa isiyodhibitiwa
Oh, nani mwanangu? Nani mwanangu? Jamani, ni nani?
na migogoro ya kifamilia huota mizizi.
Ni nani? Ni nani Mungu wa pumzi ya mwanangu nani?
Shauku yangu,
Oh, ah, ah.
Unalia huku unamshukuru Mungu.
Naumia mzee. Naumia jamani. Ndugu zangu. Oh, ah.
Dada, pole dada, pole sana dada. Moto hauzimi kwa moto dada. Kisasi ni mbegu ambayo ukiipanda dada, utavuna msitu wa maumivu. Mwachie Mungu dada.
Nilimzoea nani mimi? Saizi yake kwa anapiga hodi mama. Mama nataka ugali, mama nataka hiki. Nani sasa basi sauti yake sisikii tena mimi. Ah! Yaani mimi na hapa.
Farida, hebu mwache mama apumue kwanza. Haya anayopitia mama ni maumivu, tena maumivu makali sana. Mwache mama alie, maumivu haya yanahitaji nafasi. Farida, mwache, yani mwache kama alivyo, mwache.
shauku yangu.
Siwezi mwenzenu mimi. Ah! Siwezi, siwezi mimi. Ai! Mama. Ah! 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 Saidiani jamani. Saidiani mwenzenu. Siwezi. Siwezi. Ah! Oh!
Tulia na kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Ah!
Jamani, muombee kwa Mungu.
Najua. Najua. Ah, ah, asante.
Pole, najua hayazoeleki, hatuna budi kuvumilia.
Asante mama.
Nyamaza, ukilia sana utamshukuru Mungu.
Asante. Sema asante. Asante kipenzi. Asante. Ah, ah. Ah, nani wangu mimi? Nani wangu mwenzenu nani? Simuoni tena nani? Oh.
Pole sana mama yangu.
Asante.
Hiyo yote mpango wa Mwenyezi Mungu. Na kuomba una moyo wa subira na kipindi kigumu cha mpito. Cha msingi tumwombee dua ndani huko alipo. Kuhusu mazingira ya msiba huko nyuma, mimi kila kitu nasimamia. Kwa mama usiwe na wasiwasi kwa hilo. Kwa naomba upumzike kwanza. Sawa. Basi mimi nipo nyuma kidogo nashughulikia baadhi ya vitu. Kwa naomba vumilia.
Nashukuru. Nashukuru bwana. Ah. Mwenzenu. Nasema. Machozi. Machozi yangu haya. Ah, natoka saizi.
Yote kwa yote, kijana amezikwa huyo. Japokuwa alikuwa na mambo yake machafu, lakini watu wamemuitika. Salama. Karibuni.
Asante.
Tuzaege tu.
Tupo.
Mbona umemwangalia sana kaka wa watu? Unamfahamu?
Amna, wala simfahamu.
Umemkazia macho mkaka wa watu mpaka anaishia. Kwani kuna nini?
Yaani unamaanisha nini?
Yaani nikikutizama usoni kuna kitu tu ndani yako. Nieleze japo kidogo tu kinachokusumbua kitu gani?
Amna.
Mimi ndugu yako lakini hatufichani jambo.
Kiukweli hamna tatizo. Naomba nikuache.
Eh?
Oya. Unajua huu msiba umetusibu sisi wote. Kitu cha kufanya inabidi kila mtu ajiguse mfukoni. Unajigusa mfukoni unatoa ulicho nacho. Maana Dani ilikuwa ni damu yetu sisi. Huyu mbwa ilikuwa ni damu yetu sisi.
Unajua nini bro? Majuzi kati tu bro Rikacha katoka hapa hivi kaenda hospitali yani. Si unaelewa? Kaniambia uko fresh kabisa, anaendelea fresh yani. Na mpaka leo mpaka dakika hizi hapa leo mnanipanga kwamba si kauvuta. Unajua bado mpaka sisi siuelewi kabisa yani. Unaelewa? Yaani siuelewi kabisa yani.
Mimi nahisi acha maneno mengi. Hebu gusa mfukoni utoe ulicho nacho kwanza. Gusa mfukoni utoe ulicho nacho au toeni mlicho nacho kwanza.
Oa, mwenye buku mwenye jero hebu afanye kweli hapa.
Bwana vipi?
Fresh. Kama kaa.
Sasa kama mnavyoja mazingira ya msiba eh? Tushamaliza kuzika, yani msiba kuzika ujue hela. Ushafahamu? Tuhakikishe hapo kwenye msiba sisi. Tuhakikishe tukitoka hapo bi mkubwa hatumwachii madeni. Huku nje vipi kwa wenzangu mmefikia fikia wapi? Jambo linaenda sawa sawa.
Hapa mpaka hatua hii tupo tunajigusagusa. Unajua msiba wa Dani, msiba wa mbwa ni msiba umetugusa sisi pia kwa pamoja. Kwa hiyo tuko tunajigusagusa. Tuko tunajitafuta kidogo, mchango unaendelea.
Sawa sawa. Sasa mnajua mimi juzi nilikwenda kumwangalia Dani hospitali. Shuga, si unakumbuka? Yaani sikufichi kaka, Dani yule raia walimpiga vibaya, walimponda sasa maeneo ya kichwani. Na hali yake ilikuwa sio nzuri, kusema kama kusema nzuri hasa. Alikuwa katika hali ya koma, mimi namwacha katika hali ya koma. Ila mimi nimepata somo kupitia na ile hali niliyoiona. Usela usizidi, na sio usela, kitu chochote kizidisha kinakuwa kama ni sumu hivi. Dani usela ulizidi, ilifika sehemu mtaa kwanza kuanzia watoto akina mama hadi raia wengine ambao sio marafiki zao walikuwa wanaishi naye kwa umbali kumuhofu. Yale sio maisha. Kwa hiyo naomba hata sisi tusipitie katika maisha ambayo anapitia Dani, kwa sababu sasa hivi unajua usela sio usela wa kizamani, unajua sasa hivi unajua usela kutafuta hela. Si mnaelewa? Usela sasa hivi kuwa mwanaharakati, usela sasa hivi kutafuta kazi. Umeelewa? Lakini sio usela ule, yani ukienda sehemu wewe umemshika mtu mchinji, umeenda sehemu umemsumbua mtu, umekwenda sehemu umechukua kitu cha mtu, umemkuta umemchukua kofia yake. Yani ule sio usela, sio maisha. Leo anakupa hukumu muda wote ninavyokuambia kaka. Yani mimi yangu nakwambia. Yani kwambia ni hivyo muda wote leo anakugeni hukumu. Yani sio maisha, usela usizidishe sana. Tuachane kabisa hizi habari. Yani zile sio, yani sio maisha. Mimi nakwambia ni tuishi hivyo. Tusiishi katika mazingira haya.
Oa, sikia niwaambieni kitu kimoja. Mimi mwenyewe ni msela mzuri tu. Lakini mimi na force katika mazingira ambayo sio hatarishi. Yeye mchana kweupe anakaba, mara anatembea na visu kubaka yeye. Sasa angalieni hiki kimetokea nini sasa? Fezea hii.
Hebu sikia, hebu kaa acha kuongea maneno mengi. Wewe cha kufanya gusa mfukoni, hebu tutoe tulicho nacho kwanza. Maana huu msiba wote ni wa kwetu sisi wote. Msiba wa mbwa ni wa kwetu sisi wote.
Angalia sasa mshikaji ananicholesha. Wewe si nishakuelekeza. Mimi sielewi hapa.
Alafu wewe jambo ni mgani tuko na matatizo. Unajua hapo mbona tukifuata hapa? Sisi tumefuata msiba wewe. Tumekuja kuzika sisi hapa, tumekuja kuzika. Tumekuja kuzika hapa sio kwenye sherehe. Cha msingi akasikia. Wewe sio kwa swala hela. Tuhakikisha hapa mama tumwachie deni. Lakini sio masuala ya msiba. Mimi naingia ndani naongea na bi mkubwa. Wewe sema hilo swala ile ipatikane baadaye tumpe. Alafu mazingira tuanze ishi hivyo, kuna kesho na kesho kutwa. Unaweza kupata matatizo, sio lazima ufe. Unaweza kumshika hata mguu wako, akuchangia hata kwa kutoka ndani unaoza. Hatuishi hivyo dogo, badilika. Naomba kupita kaka.
Shauku yangu,
Yote ambayo ulikuwa ukiniambia. Na bado tena isitoshe kuja kwenye msiba wake.
Sasa unafikiri ndugu yangu utafanyaje? Hata kama mtu umetendewa jambo baya, mtu amekudhalilisha, lakini mtu kashafariki, utafanyaje?
Hata kama yani mtu amekudhalilisha, haitoshi bado kakubaka. Na bado tena isitoshe kuja kwenye msiba wake. Yaani kwanza nilivyokuona sijaamini macho yangu. Aje.
Yaani ni jambo tu la kusamehe, kwa sababu mtu akishakufa amekufa. Msiba sio alokufa, msiba ni kwetu sisi wafiwa. Yaani ni kusamehe tu na kusonga mbele basi. Mambo mengine unasamehe.
Shogangu una moyo. Tena una roho ngumu shogangu. Tuondoke sio tukakuta.
Hivi mama, muda wote tuko hapa msibani sijamuona Danema. Kwani Danema iko wapi?
Si unajua mwezi uliopita alifariki wifi yangu eh?
Mm.
Sasa niliamua kumtuma mkoani akawafuatia watoto wengine.
Oh.
Hata msiba wa Dani nimemkutia huko huko. Na kwa taarifa nilizozipata, aliposikia tu msiba wa mdogo wake alipoteza fahamu.
Du.
Japo saizi nasikia kidogo anaendelea vizuri.
Hey, majanga.
We acha tu.
Kwa niaba tunapenda kutoa shukrani za dhati kwenye kushiriki kwenye msiba huu maarufu Mbwa, nadhani mnamfahamu. Ila sijui tumejifunza nini kutokana na hili vijana. Maana kifo hakina mwenyewe, wowote ule anaondoka. Ila kwa tabia aliondoka nayo mimi nafikiria mnaizingatia. Kwa hiyo masuala haya mimi yaache. Wizi, kabaji, sijui dhuluma kwa dhulumu watu. Maana hii ardhi ni ya kila mtu wowote, lakini kila mtu inabidi aondoke kwa amani, sio kwa vitendo kama hivi. Sijui mmejifunza nini kutokana na hili. Nadhani mnanielewa ninachokizungumza hapa. Turudi kwa Mungu wetu, tushiriki ibada, sio mambo ya kiuniuni tu kulupukulupu, matokeo yake yanakuja yakatokea kama haya. Sawa? Kwa hiyo tuishi kwa upendo, tupendane binadamu bila mashaka, matatizo kama yaliyotokea. Nadhani hakuna mtu wowote aliyompendezea kitu kama hiki kitokea. Kwa hiyo sijui tumejifunza kutokana na hili. Sawa? Kwa hiyo familia inatoa shukrani kwa kushiriki kwenu. Kuna jambo hapa nimenong'oneza vijana. Kuna chakula hapa kidogo. Baada ya kumaliza chakula, familia itabaki tumalize msiba, wengine tutawaruhusu tukaendelee na shughuli zetu zingine za jamii yetu. Asante.
Shauku yangu maisha, nguvu imsukumayo mwanadamu kuvuka mipaka. Shauku yangu kivuli cha maisha yanayoendeshwa na tamaa isiyozuilika.
Mizizi moyoni.
Shauku yangu, shauku yangu. Kila mmoja ana kitu akitakacho ndani ya safari yake ya maisha. Ni kama kiu kimlazimishavyo mtu kutafuta maji,
Lakini si wote hukubali
kulipa gharama kwa njia iliyo sahihi.
Tamaa,
Mapenzi, wivu na visasi, vyote hujisitiri ndani ya moyo wa mwanadamu.
Migogoro na siri nzito zilizofichwa gizani, ndoto na majeraha yasiyoonekana, vyote huanzia ndani ya
Kwa vipi huko kinachoendelea?
Uko fresh. Mkubwa na shukuru sana kwa ujio wetu na kusimamia shughuli nzima na amefarijika pia. Kwa ujio wetu. Ni kifupi hapa shughuli imekwisha. Sijui labda Mgandu na una ratiba yote.
Hapa hamna ratiba yoyote, nahisi kila kitu kipo clear.
Basi kama ratiba yote mimi naweza nikatangulia maskani. Mimi hapa ngoja nimalizie shughuli zingine hapo zobaki tu kidogo kuhusu makubali, sijui msibani. Kwa ni msaidizi mkubwa.
Basi poa, haina noma, Mungu mkuu.
Basi poa poa.
Oya Rasta.
Oya, wewe endelea kula vitamu hapo.
Basi sawa, tawakuta.
Poa.
Vipi?
Fresh.
Sasa mimi nilikupa kuongea mbele za wale washikaji.
Sasa
Mimi sijashiba.
chakula kipo sio na wasiwasi.
Kweli?
Mimi mwenyewe sijakula bado.
Angalia wanawake wanafichaga chakula na nacho majumbani.
Basi usipagawe, chakula kipo.
Shauku yangu maisha, nguvu imsukumayo mwanadamu kuvuka mipaka. Shauku yangu kivuli cha maisha yanayoendeshwa na tamaa isiyozuilika.
Vipi kijana? Maliza huko.
Ah, sio kumzika tumalize. Hamna kilichobaki.
Mapenzi yakigeuka chuki,
Inabidi tena na maruhusu wewe na shughuli zako.
Basi, vipi tukamwone mama.
wivu ukizaa visasi na migogoro ya kifamilia kuota mizizi moyoni.
Shauku yangu, shauku yangu.
Itakuchukua muda sana kusahau, ila Mwenyezi Mungu ameumba kusahau. Kusahau.
Allah. Zamidai. Vipi mamangu? Sasa mama, mimi nimekuja mwanao hapa. Masuala yote ya msiba nimeshasimamia, ameenda vizuri.
Nashukuru.
Kingine kuna vijana wenzie manake kiongozwa na mimi mwenyewe. Kuna kiasi tumechanga changa mamangu, tumeona tukuletee. Ambacho tumekipata. Walikuwa naomba kupokea kiasi ambacho tulikichanga na tumekipata. Msiba huo.
Siku hizi mbili tatu.
Asante sana, nashukuru sana, sijui niseme nini, lakini yote kwa yote niseme Dani ameshaondoka, Mungu amemchukua, ila mimi nipo, naomba msiniache,
Sio na wasiwasi kwa hiyo.
muwe mnanitembelea kama zamani,
Wala usijali mama.
maana nisipowaona ukweli
Hilo sio na wasiwasi mama. Muda wote kama nilivyokuja mwanzo, usio na wasiwasi mama.
nawategemea sana.
Mimi nipo. Kama ulikuwa unaishi umeona mtoto wa kiume basi na mimi nipo mtoto wa kiume. Una tatizo mimi nitafute. Una shida niambie. Na mimi hapa nitakuwa nakuja kama kawaida. Wala sio na wasiwasi. Baada ya hili basi kuna lingine litakuja. Cha msingi tu ili kwanza tumwachie Mwenyezi Mungu alipitie, tumuombee dua ndugu yetu.
Odi bwana.
Na karibu.
Asante, habari za hapa?
Nashukuru Mungu, habari ya wewe?
Safi, kwema.
Kwema mzima?
Mzima, poleni na matatizo.
Nashukuru Mungu. Kwema.
Bwana, mimi nimekuja kumuona mama na kuna albaki kidogo ilibaki, nimekuja kuifuatilia.
Bi mkubwa yupo, lakini kutokana na hali ya kwamba amefiwa, sasa hivi hali yake ni sio mzuri sana.
Ndio. Sawa. Ni kweli sahihi.
Kwa hiyo hiyo albaki hiyo wala usiwe na pressure nayo.
Ndio.
Albaki yako utapata bila wasiwasi nayo.
Sawa kabisa. Ndio, ndio.
Kuwa na amani.
Sawa, nashukuru. Ila kuna tatizo lilitokea pale makaburini. Mimi nilishindwa kukueleza kwa sababu tulikuwa bado hatujazika.
Tatizo gani hilo tena?
Ulipoondoka wewe, kuna bwana mmoja alikuja pale akaniuliza, wewe ndio mnaochimba makaburi hapa? Nikamhakikishia, nikamwambia ndio, mimi ndio nachimba makaburi na ndio mwenyewe eneo hili. Akanambia nataka unichimbie kaburi humu humu.
Kwa hiyo inawezekana vipi kwenye kaburi marefu kachimba kaburi lingine mule mule ndani?
Hicho kitu ndio nimekishangaa mimi, nikamwambia kitu kama hicho hakiwezekani. Nikamwambia tafuta sehemu nyingine utachimbiwa. Akanambia mimi nataka humu humu. Nikamuuliza hivi, hao wanaonipa oda kaburi hili wanazika saa 7. Hebu sio sasa, kwanza nakuuliza wewe, wana ndani wawili au mmoja? Akanambia unavyojua wewe kwa utaalamu wako fanya hivyo hivyo. Nikamwambia sawa, wewe unazika saa ngapi? Hakunitajia saa. Nikamwambia wanazika saa 7. Ina maana hilo kaburi unalotaka wewe nikisema nimesha nani liandaa, silitafukilika? Sasa unaonaje kitu kama hicho kinawezekana? Yule bwana aliniangalia sana usoni, alichokifanya akageuza akaondoka. Na mimi nikageuka vile vile nikamwangalia, nikaona naendelea na zoezi langu.
Yupoje huyo mzee?
Huyo bwana mrefu mweupe, ana mvimvi hivi, amevaa kofia ya Kiislamu zile za kufuma zile kwa mikono.
Kuna mambo kidogo naenda kuyashughulikia hayako sawa. Akaniambia hamna shida, mi kazi nitaifanya. Sasa bosi ananipigia simu ananiambia kwamba kazi haijafanyika. Amekosea Joji, Joji amekosea kwa sababu amenichomesha. Basi subiri nitakupigia, subiri kidogo nitakupigia. Haya, poa, sawa. Haya, haya.
Kijana, habari gani?
Salama tu, shikamoo.
Marahaba. Samahani kidogo,
Bila samahani.
wewe ni mwenyeji kidogo kwenye huu mtaa.
Sio sana.
Maeneo haya kwenye mtaa huu kuna msiba. Umeusikia huo msiba?
Hapana, maeneo haya sikusikia kwamba kuhusu habari ya msiba.
Ni basi tu kwa sababu nakaa sana kijijini, lakini maeneo yenyewe haya haya. Mimi na ndugu yangu anakaa maeneo haya.